Jengo la soko kuu la Kariakoo lipo katika kiwanja namba 32 na limezungukwa na mitaa ya Nyamwezi, Mkunguni, Sikukuu na Tandahimba. Soko la Kariakoo lilikuja kujengwa hivi lilivyo sasa mnamo mwaka 1967 na kukamilika mwaka 1968 baada ya kuonekana kwamba lile lilokuwapo mwanzo halikidhi haja, kwani mji ulikuwa umepanuka na kuongezeka sana. Sasa basi, katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, watu wengi kutoka katika maeneo mbalimbali hufurika Kariakoo ili kufanya manunuzi. Wapo wanaofika sokoni kwa ajili ya kufanya manunuzi ya vyakula na wapo wanaofika katika mitaa ya Kariakoo kwa ajili ya kufanya manunuzi ya nguo. Daily News Digital nasi tumefika Kariakoo. Lengo likuwa ni kuangalia bei za vyakula zipoje kwa sasa katika msimu huu wa sikukuu. Tukabisha hodi hadi katika ofisi ya meneja mipango na biashara shirika la masoko Kariakoo ili tuweze kupata bei halali za vyakula katika soko la Kariakoo.
Naitwa Mwinga Mazui Luhoyo, ni kaimu meneja mipango na biashara shirika la masoko Kariakoo. Na tunashukuru kwa kipindi cha Christmas na wakulima wao wanaelewa na wafanyabiashara wakubwa ambao wanapeleka mahotelini, na saizi hoteli zote zimefunguliwa. Kwa kweli hali ni nzuri, ambako tukiangalia viazi vinaingia sasa kwa wingi, viazi ambavyo vinatumika kipindi hichi cha Christmas, viazi vya chips. Tukiangalia vegetables ambazo ni karoti, hoho, njegere, hivi vyote ni vinatumika sana kipindi cha Christmas. Hata kama toka Januari ujala njegere unakula maharage, kipindi hichi lazima ununue njegere, mboga mboga, karoti, nyanya kwa wingi na matunda mbalimbali ya Kariakoo. Amini sikukuu ya Christmas. Mvua zikizidi tu, kwa sababu mvua siku hizi zinakuja hazina, mnaambiwa tu kuna mvua siku tatu, na zikinyesha hapa manake zinanyesha na kule. Kukiwa kuna ambayo ni scarcity. Na maana kama tulikuwa tunategemea Dar es Salaam kuingiza magari makubwa ya viazi 100, maana yake mvua zikikamata kule magari yatakuja machache. Magari yakija machache, maana yake wale wauzaji wa jumla watauza bei zaidi. Akiuza bei zaidi, huyu anayeuza kilo moja moja lazima ataongeza kidogo. Lakini mpaka kwa sasa hivi bado hilo halijajitokeza.
Hatukuishia hapo, tukaingia sokoni pia ili kujua je, alichotuambia kaimu meneja masoko kina ukweli wowote?
Jina langu naitwa Selemani Shikalako. Naona nikiwa hapa sokoni, almaarufu muuzaji wa viungo vya jikoni kama vile mboga mboga, karoti, hoho, na chungu, vitunguu, nyanya na kadhalika. Naona
Kuelekea msimu wa sikukuu, watu wengi sana huwa wanaogopa kuja kwa ajili ya kuja kufanya manunuzi wakiamini kwamba bei huwa zinapanda zaidi ya awali. Unalizungumziaje hili kwa hivi sasa? Hali ipoje sokoni kwenye bidhaa ambazo wewe unauza?
huo mfumo ulikuwepo siku za nyuma, lakini sasa hivi kutokana na miundombinu kuwepo vizuri, kwamba mazao huwa yanaingia ya kutosha, ambayo inasababisha kwamba tuwe tu katika bei zile zile za kawaida. Ila kipindi cha nyuma kilichochangia kwamba miundombinu ilikuwa migumu kidogo, siku nyingine mazao huwa yanaingia machache. Sasa yakiingia machache na siku zikiwa ngumu za mahitaji mengi, yanaonekana ni machache. Lakini sasa hivi tunashukuru, hususan siku hizi huwa mazao yanaingia ya kutosha, kwa kujua kabisa mahitaji ni makubwa ya watu.
Kwa sasa hivi nikitaka karoti napata kwa shilingi ngapi kuanzia kisado, labda kile kikopo kidogo na hizi za mafungu?
Mafungu yanaanzia shilingi 500, hapo 1000 na hapo 2000. Kilo tulikuwa tunauza 3000 hadi 4000, lakini sasa hivi tunauza tu 2200 kutokana na kama hivyo, yani uhitaji wa watu muda huu ni mwingi. Hata wakulima nao huwa wanaleta kwa wingi, kutegemea kwamba wahitaji waweze kutosha.
Mpenzi mtazamaji, basi kama ambavyo umesikia wafanyabiashara wamezungumza juu ya bei za vyakula kwa sasa, nafasi imebaki kwako kwa ajili ya kufanya manunuzi yako na familia yako ili uweze kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya vyema kabisa. Basi mpaka wakati mwingine, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook. Mimi naitwa Maria Kalonga. Usiache pia kusubscribe, kulike, share na comment katika channel yetu ya YouTube. Tunapatikana kama Daily News Digital.